Siku ya kwanza ya juma akarudisha kaburi kwa wafu, yeye akasimama tena kusonga mbele na kanisa lake. Na hamjanielewa ninachomaanisha jioni leo. Nataka nikutahadharishe mtakatifu wa Bwana ya kwamba wewe ni wa thamani katika hili kanisa, lakini si wa muhimu kuliko wengine. Na ukitaka kupuruvu hilo, jichanganye ufe jioni ya leo, halafu uone. Jichanganye ufe. Yaani ukitaka kuona ya kwamba kwaya inaweza kusonga mbele bila kuwepo wewe, mess up and die this evening. Jichanganye ufe tu. Halafu Mungu akikupa na fursa ya kuja angalau kukata rufaa, kuchungulia uliowaacha, unaicheki kwaya ulioiacha, unagundua wanakwenda kurekodi video namba 30. Haujanielewa? Na kutia moyo jioni ya leo, baba yangu, wewe ni wa thamani kwenye hili kanisa, lakini si wa muhimu kuliko wengine. Hili kanisa lina mwenyewe, litasonga mbele hata kama hautakuwepo. Na ukitaka kuprove hilo, jichanganye, alafu kate roho jioni ya leo. Mwambie jirani yako mess up. Mwambie jichanganye. Yaani ni kama kambi linaanza hivi pastor. Ni kama ni kazi. Na narudia tena, una hela ndio, Bwana amekubariki pesa, na sikiza nikwambie, zitoe kwa ajili ya kazi yake. Usilitese kanisa wala kulitishia kanisa kwa sababu ya hela zako, maana hili kanisa linaweza kwenda bila fedha yako. Ukitaka kuprove hilo, jichanganye, halafu ufe leo, uone kama tutatoa hela za kujenga kanisa jipya. Tutatoa tu hela za kujenga kanisa. Sikiza kwambia, hata ukizira kuimba dada, mess up and die. Halafu tuone wenzako tulivyo na uchu na utume, tutasakamia injili kwa kwenda mbele. Jichanganye, hata kama una sauti kama ya malaika, wewe jifanye tu kama unakufa jioni.